Hello mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye medani za kimichezo na burudani za Viwanjani Sports HD. Ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa jumla. Ndugu mwanamchezo na mpenzi wa soka, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa wakati. Vile vile usisahau kulike, kukomenti na kuview video zetu tunazokuletea kila mara, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, ikiwa dirisha kubwa la usajili likiwa limefungwa kwa upande wa kafu, ambapo kwa Tanzania bara yani NBC Premier League bado halijafungwa, lakini uongozi wa Simba Sport Club umeweza kukamilisha usajili wa nyota huyu winga kutoka AS Vita na si mwingine ni ELIE MPANZU, ambaye alitua hapo jana huko nchini Misri kwenye pre-season yao huko Ismailia huko nchini Misri na kutua katika kambi ya Simba Sport Club ambapo wanapofanyia kambi yao na kujiandaa na msimu ujao wa 2024 2025. Hivyo uongozi wa Simba uliweza kuhojiana na ELIE MPANZU na kuweza kufanya mahojiano yani interview, ili kuweza kutambua ni nini anakifanya Simba au amependezwa na nini kujiunga na wekundu wa Msimbazi hapo jana. Vile vile mwanamchezo ELIE MPANZU alieleza kila kitu, kwani alisema Simba ni timu ya ndoto yake, hivyo yani kuichezea ilikuwa ni muda tu na muda wenyewe ushafika. Lakini mwanamchezo vile vile ELIE MPANZU alieleza kwani amefanya makubwa akiwa na AS Vita, hivyo anawahakikishia wana Simba na washabiki wa Simba waweze kusupport timu yao ili kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao wa ligi ya NBC na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kwani Simba Sport Club itashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile mwanamchezo, uongozi wa Simba uliweza kufanya naye interview na kujua hayo mengi na machache. Aliweza hiyo hiyo jana aliweza kufanya mazoezi na wenzake, ambapo kama unavyoona hapo alifanya gym na wenzake kupasha misuli kidogo. Hivyo hii inamaanisha kuwa ni kweli kabisa ELIE MPANZU amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini Simba na uongozi kwenye kitengo cha habari na mawasiliano kikiongozwa na Ahmed Ally hawataki kumtambulisha kwa sasa hivi, wanataka ije iwe surprise kwenye siku ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo itafanyika hapo Dar es Salaam, yani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ili kuweza kuwapa surprise wekundu wa Msimbazi, kwani wamefanya makubwa kuweza kukirejesha kichuma hiki wingi kabisa kutoka DRC Congo ya AS Vita na kuweza kukitambulisha siku hiyo ya Simba Day. Vile vile mwanamchezo, Simba wanatarajia kurudi nchini Tanzania kwenye tarehe 1 ili kuweza kujiandaa na Simba Day ambayo watakuja kumtambulisha mchezaji wao huyu mpya kabisa, huyu ELIE MPANZU ambaye ameonyesha kiu kubwa ya kuweza kuitumikia Simba Sport Club kwenye msimu ujao ili kuweza kuwapa matumaini na kuweza kufanya vizuri kwenye kombe la NBC Premier League. Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani kwa 100%, kwani sisi ndio kituo ambacho tunakuletea taarifa na habari za kimichezo kwa asilimia zote kwa kuchambua kwa kina kabisa. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu kila wakati tunazokuletea, kwani hizi video ndo za uhakika kabisa ambazo zitakupa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa 100%. Asante.